Kwenye maeneo mengine tumekuwa tukisikia madaktari bingwa wa Mama Samia na nini, labda pengine utuambie katibu, hospitali yetu ya manispaa lini na sisi wana Kahama tutapata hiyo furaha na faraja ambayo tunatamani pia, au huwa wanazunguka maeneo mengine huku kwetu hawatafika?
Madaktari bingwa almaarufu kwa madaktari wa Mama Samia wanapita maeneo mengi. Kama mtakumbuka mwezi wa 6 walitufikia pia hospitali ya manispaa Kahama na walihudumia wateja wengi sana wenye matatizo mbalimbali ambao walihitaji kuhudumiwa kwa maana ya matibabu ya kibingwa. Na sasa wako kwenye awamu nyingine ya pili, wamepita maeneo mengine unaweza ukasikia, lakini kwa kanda hii ya Ziwa tayari wataanza project hiyo kuanzia tarehe 4 kwa maana wiki Jumatatu ijayo mpaka tarehe 10 siku ya Jumamosi.
Ah, kumbe wanatufikia na wanakahama sasa.
Yes, wiki hii watakuwepo kwetu kuanzia Jumatatu tarehe 4 mpaka tarehe 10 siku ya Jumamosi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi labda ningeweza kusema ni madaktari bingwa gani ambao watatufikia. Kwa hospitali yetu ya manispaa Kahama tutafikiwa na madaktari bingwa 8. Na tukumbuka pia wa kwetu wamekwenda maeneo mengine kwenda kutoa huduma hizo hizo za kibingwa. Lakini sasa kwa upendeleo kutoka kwa Mheshimiwa Rais tumefikiwa tena na hawa ni wengi na wenye taaluma ambazo pengine hatukuwa nazo. Kwa hiyo tutafikiwa na madaktari bingwa wa watoto, tutafikiwa na daktari bingwa wa watoto, lakini pia tutafikiwa na daktari bingwa wa kinywa na meno, watoto wote, madaktari bingwa wa watoto kuanzia 0 mpaka miaka 18.
Yaani watoto wote. Kuanzia umri 0 mpaka
Wote hao kurudi chini tunahesabu ni watoto.
okay, ni watoto. Sawa.
Kwa hiyo watatufikia daktari bingwa wa watoto ambaye kimsingi kwetu pia hatuna huyu daktari. Atatufikia daktari bingwa wa kinywa na meno ambaye kimsingi pia kwetu hatunaye huyu daktari.
Okay.
Lakini pia atatufikia daktari bingwa wa masuala ya upasuaji ambaye pia kwetu hatuna huyu daktari. Lakini pia atatufikia daktari bingwa wa masuala ya ganzi, sindano na ganzi. Tukisema ganzi na usingizi ni tunasema nusu kapute kwa lugha rahisi. Kwa hiyo kuna daktari bingwa pia wa hilo eneo atatufikia ambaye kimsingi hatuna. Ili daktari wa upasuaji amlaze na afanye upasuaji, lazima daktari bingwa wa usingizi amlaze ili afanye kazi yake kwa utulivu na mwisho wa siku mgonjwa apate huduma ile stahiki.
Upasuaji.
Kwa hiyo daktari bingwa wa masuala ya ganzi na usingizi atatufikia.
Sawa.
Wanasemaga nusu kaputi kwa lugha rahisi, mtu anaweza asielewe sana. Lakini pia atatufikia daktari bingwa wa macho ambaye kwetu tunaye pia, lakini wa kwetu ametoka, atakuwepo huyo daktari. Atakuwepo daktari pia wa mionzi na radiolojia ambaye pia kwetu yupo lakini katoka. Lakini pia atatufikia daktari bingwa wa afya ya uzazi, masuala ya magonjwa ya wanawake na wajawazito ambaye kwetu pia hatunaye huyu daktari.
Safi. Tuna.
Lakini pia atatufikia daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu kwa maana ya pressure na magonjwa mengine yote yale ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo kiufupi madaktari hao watakuwepo kwetu kuanzia tarehe 4 siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Lakini si kwetu tu, hata kwenye halmashauri jirani kwa maana ya Msalala, Ushetu, Shinyanga Manispaa, Kishapu, Shinyanga vijijini, kote huko madaktari hawa watakuwepo. Kwa hiyo kwa wagonjwa wenye matatizo hayo wafike kwenye maeneo hayo kwa maana ya hospitali ya Manispaa Kahama na hospitali za wilaya jirani ambazo nimezitamka. Huduma zitatolewa kwa utaratibu wa kawaida. Utaratibu wa kawaida manake kwa watakao kuwa hawana bima watahudumiwa kwa kuchangia gharama. Lakini kwa wale wenye bima watahudumiwa kwa njia ya bima. Bima nayoongelea hapa ni bima ya NHIF, Strategy, Assembly, AR na bima zinginezo ambazo tunazipokea. Watahudumiwa kwa kuchangia gharama.